Masomo haya endelea kufuatilia, kuna somo lako litakalokuvusha mahali ambapo ulikuwa umekwama. Nataka nikwambie tu, nimeona watu wengi sana Mungu amenitumia na wamefunguliwa. Na hata wewe ambaye umefungwa katika vifungo vya giza vya namna gani, utafunguliwa. Tunamwamini Mungu. Huyu Mungu ambaye ameweka watu wake hapa duniani wamtumikie, huyu si Mungu ambaye amenyamaza kimya. Mkono wake sio mfupi hata usiokoe, wala sikio lake sio zito hata asisikie. Nataka nikuombee wewe ambao unanifuatilia. Endelea kufuatilia channel hii, endelea kufuatilia mafundisho haya, kuna ukombozi wako unakuja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefuatilia channel hii, kunitazama kupitia television, kunitazama kwenye YouTube, kunitazama kwenye mitandao yote ya kijamii, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu inayopenya ikapenye na kumwokoa na kumfungua katika jina la Yesu Kristo, ili somo likawe ukombozi kwenye maisha yake, ili somo likalete neema kwenye maisha yake, kila vifungo vya nira vikatike katika jina la Yesu Kristo. Roho zote ambazo zimeshikilia maisha yake nazivunja kwa damu ya Yesu Kristo, maana neno lako linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninakushinda ewe ibilisi shetani, ewe pepo jinamizi, ewe nguvu ya uovu, ninakushinda katika jina la Yesu Kristo. Hautainuka tena kwa mtumishi wa Mungu ambaye anataka ukombozi leo. Ukombolewe na neema ya Mungu ikae pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Endelea kufuatilia vipindi vyote ambavyo vinarushwa kupitia YouTube channel hii Adonai Ministry. Najua ukombozi wako utapatikana, na kama kuna jambo lolote wasiliana moja kwa moja nami, nitakusaidia kukushauri na hata maombezi tutaendelea kuombeana pamoja. Mungu wa mbingu akubariki sana.